Lazima unaleta ladha ingine kwa service, isikae tu ni ile monotonous. Ni mono nas, sio mas. Bwana Yesu asifiwe. You are welcome to our today's teachings, and we still continue to understand the secret of the mystery of his death, kufa kwa Yesu Kristo. Na tulisoma Jumapili, Yesu akasema ya kwamba kama mbegu unanifanyia justice. Asubuhi ulinitengenezea vizuri sana, saa hizi unanifanyia justice. Maandiko ikatuambia Yesu aliwaambia Filipo na ndugu yake pale alipokuja akaambiwa kuna mtu anakutafuta. Yesu akamwambia isipokuwa mbegu izikwe haiwezi kufanya nini? Haiwezi kuzaa. Now, today I want us to take another dimension. Jumapili tuliona ya kwamba kile ambacho Yesu alichokuwa anazungumzia ni kuhusu mauti yake, his death. Because it is upon his death that he will multiply by giving so many sons in the kingdom. Today, I want us to revisit the prophetic calendar of the seed. Leo nataka tuweze kurudi nyuma na kuangalia unabii ulionenwa kuhusu mbegu ikiwa mtu. Because the mystery of a seed ni kwamba it cannot bring multiplication unless it dies. Now, the first person or the first prophet or an apostle or a messenger to preach about the seed is God. Ni Mungu. Hallelujah. Ni Mungu. Kuna ile wimbo ilikuwa inasema ya kwamba we shall flow river. Nitafutie hiyo. Leo nasikia nataka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. We shall flow river, rivers of living water. Aye, aye. That one. Now, let us go to the book of Genesis 3 verses 15. Genesis 3 verses 15. We are tracing the mystery of a seed being Jesus at his burial, kwa mauti yake. And I will put enmity between you and the woman, and between you, your seed, and her seed. Underline the word seed. So Jesus speaking in the Gospels, katika vitabu vya Injili, Yesu anapozungumza kuhusu mbegu, alikuwa na ufahamu ya kile kilionenwa kuhusu unabii wa mbegu. Na mara nyingi watu wengi wameibiwa na jina mbegu bila kuelewa maana ya mbegu ni nini. Yesu anasema ama Mungu anasema katika kitabu cha Agano la Kale ya kwamba I will put enmity between you, Satan, and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head and you shall bruise his heel. Hii ilikuwa ni prophetic word about the death and the burial of Jesus Christ in the Old Testament. So tunaona imetabiriwa mauti ya Yesu na kuzikwa kwake katika Agano la Kale kama mbegu. The second verse utaiona katika Old Testament ikinena kuhusu seed is the book of Genesis 22 verses 18. I've tried to do my best to go back to the Old Testament to try to give you the mystery of a seed in the Old Testament.
Genesis 22:18 inasema, in your seed all the nations of the earth shall be blessed because you have obeyed my voice. G or God speaking to Abraham, anamwambia kwamba your seed, hallelujah, because of your seed, kwa sababu ya mbegu yako, kwa sababu ya uzao ulionao, the nations of the earth shall be blessed. This being a prophecy of Jesus Christ in the Old Testament. Elewa, prophecy ilikuwa between seed and God and not Abraham. Sawa? Umenipata? Seed ilikuwa ni uzao wa Ibrahimu, si Ibrahimu mwenyewe. Sawa? That's why katika Old Testament utapata kitu kinaitwa kuhifadhi mbegu isije ikaondoka ili kukamilisha appointed time ya kumanifest kwa ile seed. Ndio utapata Abeli aliyeweza anaitwaje? Kaini alimuua nani? Abel. Sawa? Utakuta baada ya hapo shetani alikuwa anataka kuangamiza seed, but hakujua seed ambayo ilikuwa katika Abel as a sign of the new covenant and the Cain as a sign of the old covenant. Hakujua ilikuwa ni process ya kuonyesha two types of covenant ambazo zitakuwa zinapigana na mwanadamu. So utakuta ya kwamba ni fundisho ama katika Biblia tunaitaka allegorical teachings, allegories, yani njia ya kumfundisha mtu kwa njia ya mifano ama kwa njia ya picha ya kibinadamu. Utakuta the seed inahifadhiwa to Abraham. Si Abrahamu alikufa, bado walipata kuzaa watoto wengine mpaka ule uzao ukatokana na familia ya Ibrahim, ya Adamu, ikaenda hivyo. Wakati ule dunia imefanya dhambi kabisa mpaka wanadamu wakawa wa sasa hawa ni waangamizwe. Also God akahifadhi seed through the boat of Noah. Bwana Yesu asifiwe. Akahifadhi seed in the boat of Noah. After that utaona uhifadhi wa seed ukiendelea mpaka wakati Ibrahimu alipokuja, ile ikakaa kama imekawia. Kitabu cha Mwanzo 18, akaona watu watatu wanaokuja, wakamwambia, tunakuletea habari njema, mwakani kama leo mkeo atashika mimba, the seed of Jesus Christ. So utaona imehifadhiwa, imehifadhiwa mpaka ikafika katika Juda. Haleluya. Imehifadhiwa mpaka ikafika katika kabila ya Yuda. Mpaka Yuda utaona uzao katika kitabu cha Matthew 1 and 2, utaona genealogy ya Yuda, watoto wake, na utaona Joseph ameregeshwa mara ngapi. Hiyo tu ni kwa kifupi. Joseph ameregeshwa mara ngapi mpaka akawa ndiye atakuwa baba wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. We can also see the seed ikiwa inaweza kuhifadhiwa kupitia kwa David, because David was only king that was anointed, only king, kingship. Utaona also seed imehifadhiwa katika priesthood order. From Abraham introduced the priesthood order in Genesis 14 verse 17. Maandiko yanasema naye Ibrahimu akabarikiwa na Melkizedeki. Alipobarikiwa na Melkizedeki akatoa fungu ama akatoa sehemu ya kumi. Alafu alipotoa sehemu ya kumi, then yule kabla hajatoa sehemu ya kumi, yule Melkizedeki akampa bread and wine ili kuintroduce the priesthood office in the world, ili ikaweze kuchangia kama seed iliyohifadhi mpaka appointed time ya kufunuliwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Because of time, sitataka niingie kwa mambo mengi.
Ila tuko na aya ingine mzuri ambayo itakusaidia kuelewa the seed preservation in the Old Testament, the book of Isaiah 53 verses 10, ambao tulisoma hapa tukaona, yet it pleased the Lord to bruise him. He has put him to grief. When you make his soul an offering for sin, he shall see his seed. He shall see what? His seed. So God will see his seed because Jesus is the seed of God. Hallelujah. Jesus is the seed of God. Then he continued, he shall prolong his days. He shall prolong his days, and the pleasure of the Lord shall prosper in his hand. This is a prophecy of the coming of Jesus at his appointed time. So in the Old Testament, utaweza kuona kwamba watu wengi walikuwa wanamwandika kuhusu Mesaya, lakini kwa njia ya kumwelezea kama mbegu. Kama mbegu. So when Jesus is coming in the book of now, ile tulisoma Jumapili iliyopita, inasema now if the seed haitawekwa ndani ya mchanga na ife, haitazaa. He was now confirming the prophetic words zilizokuwa zimezungumzwa kwa ajili ya maisha yake. Are you here? Are you here? Bwana Yesu asifiwe. Remember, we said the principle of the gospel is that it must be confirmed in the Old Testament and revealed in the New Testament. Kanuni ya Injili lazima iweze kuwekwa katika Agano la Kale kama kivuli au kama siri, alafu kufunuliwa kwake kwa Agano Jipya. So in another word, hauwezi kuihubiri Injili na useme imekosa msingi kwa Agano la Kale. Ukihubiri Injili ikose msingi wa Agano la Kale na Agano Jipya, then you are doing nothing. Now, Romans 4:13. Hizi ni verses ambazo nilikuwa nimeandaa kuemphasize what I taught last Sunday. I was doing more because I want to go to the resurrected Christ. Hapo ndipo ninataka kwenda leo. This is just an addition for your benefit. Romans 4:13. It is now revealing the whole project that God had from the realm of the supernatural. Sema, for the promise that he would be a heir of the world. This promise was made to Abraham. For the promise that he would be a heir of the world was not to Abraham or to his seed through the law, but through the righteousness of faith, where we believe about this seed through faith, but not the law. So the seed operates in faith. The seed does not operate in the law. So for you to be able to grasp and to get, for wewe ukapate, ili kwako ukaweze kupata ufahamu na ukaweze kuzalisha mbegu hii, sheria ni ya kuizika. Haiwezi kuzaa. Mbegu ya Kristo haiwezi zaa kwa sheria, huzaa kwa imani. And lastly, in that part is the book of Galatians 3:16 ambayo mnaijua vizuri. Inasema ya kwamba now to Abraham and his seed. Actually, this is the actual verse that siwezi kufunga hapo kuhusu burial kama sijaiguzia. Hallelujah. Maandiko yanasema now to Abraham and his seed were the promises made. The promises were made to Abraham's seed and not to Abraham, as I said in the Genesis 22. Hallelujah. Ya kwamba ilikuwa ni kwa nani? Ahadi iliwekwa juu ya mzao na sio Ibrahimu. Now to Abraham and his seed were the promises made. He does not say unto seeds as of many, but as one seed, because Jesus is the seed of God to bring righteousness to humanity. Hallelujah. Yesu ndiye mbegu ya Mungu kukuja ulimwenguni kuleta utakatifu au kuleta hali ya haki kwa wanadamu. Then akimaliza pale ile verse anasema and to your seed who is Christ. Hebu nisome kwa Kiswahili because that is my last verse. Nilikuwa nataka nisome kwa haraka hizo ili nikurushie huko baadaye.
Galatians 3:16.
Inasema, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo.
Ni mmoja. Mzao wako, yani Kristo.
Ndiyo.
Yani Kristo. 29.
Inasema, na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama ninyi ni wa Kristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
mumekuwa uzao wa Ibrahimu. Ngoja, warithi sawa sawa. Soma Kiingereza, sawa sawa ina maana same portion.
Inasema, and if you be Christ,
If you be Christ,
then are you Abraham's seed
then you are Abraham's seed
and heirs according to the promise.
and heirs according to the promise. So the promise that was promised to the seed, ambao ni Yesu, we inherit also the promise in him.
Amen.
Tunapokea ahadi ile kupitia kwa mbegu Yesu Kristo.
Ndio.
Nilikwambia usiende mbio. And if you are Christ, yani if you are owned by Christ, kama wewe kweli ni wa Kristo, basi wewe umewekwa katika ahadi ile ya Ibrahimu kwa mzao. Haleluya.
Amen.
Na unapokea sawa sawa, same measure. Kanisa inapaswa kutoka kwa double portion na ikuje kwa full measure. Mtu aliyepewa double portion na mtu aliyepewa full measure hamwezi fanana. Bwana Yesu asifiwe. Hamwezi kufanana kabisa. The full measure and the double portion haiwezi kufanana. The seed prophecy, ile unabii wa ile mbegu ya Genesis 3:15 inatimilika katika kitabu cha Romans. Hebu tusome hiyo tuone now the reference verse ya kuonyesha he will bruise, ile ya kwamba utamponda kichwa na atakuma kisigino. Now fulfillment of it tunaiona katika kitabu cha Romans 16:20. Romans 16:20. Today I wanted to have this work done so that we can go to the theme of this month. Romans 16:20. And the God of peace will crush Satan. Will do what? Crush Satan under your feet shortly. And he says, the grace of our Lord Jesus Christ be with you. Amen. So the seed, ile uzao wa mwanamke ukamponda. Ule uzao wa mwanamke si wewe, ni Kristo.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Hebu soma Kiswahili. He crushed him.
Inasema, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi.
Aha. Aha.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi.
Aha. Umeelewa?
Ndiyo.
And now if you are a sons of God through faith in Christ Jesus, then you have been baptized in the seed. Umebatizwa ndani ya uzao. Ndani ya uzao. Now sasa hapo ndipo jina the baptism inaingia. Now kama umekuwa ukinifuata, now I want to show you your baptism. I want to show you your baptism. Are you ready? Give me the book of Galatians 3:26. The reason why we don't understand the scriptures is because we want to tell what the scriptures is supposed to say. Kiini kikubwa kinatufanya tusielewe maandiko ni kwa sababu tunataka tueleze maandiko vile inapaswa kusema na sio kuuliza maandiko inasema nini. Hii iko very open. Hata uhitaji kufanya, hata kama ulikuwa hauja access realm of the spirit, hii katika carnality unaelewa. Lakini ni ngumu kidogo. Hebu sikia. Aha.
Inasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu
Aha. Now you Because you are, nyinyi ndio mbegu ili wakati ilizikwa nyinyi mkazaliwa kama wana.
Ndio.
Ikiwa nyinyi nyote mmefanyika uzao huo wa wana.
Kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
How do you receive this gift of becoming a son? Through faith. Kwa njia ya nini? Ya imani.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo.
Because Jesus is a seed, then we were baptized in Christ, not in Jordan River.
Ndio.
Are you getting me?
Yes.
Because Jesus is that seed. So wakati hii mbegu ilichukuliwa ikazikwa, na wewe pia ulizikwa, kwa sababu ilipooza ikatoa wana. Sawa sawa.
Yes.
For as many of you as were baptized in Christ, then you have put on Christ. Yeah.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Hebu soma Kiswahili.
Inasema, maana nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Njoo Rashid. Njoo. Nyote mliompokea
Kristo.
mmefanyaje?
Mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Na hapo mbele amesema through faith, si ndio?
Through faith. Ndio.
Nyote mliompokea. Kwa hivyo unaweza pewa na usipokee.
Ndio.
Umeelewa? Nyote mliompokea Kristo, kuna possession ya kuvaa. Ukishapokea unafanyaje? Vaa.
Unavaa.
Vaa Kristo sasa. Huyo ndiye Kristo wako sasa kwa sasa.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Umemvaa nani? Na unajua hiyo kabuti iko na anointing. Sasa ujue utawekelea watu mikono huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umemvaa nani?
Kristo.
But you must be buried together with him in his death.
Oh yes.
Na hiyo ndio maanake Yesu akaitwa seed from the Old Testament ikikuja New Testament, because he was the seed that was supposed to be planted in the face of the earth, because hii mbegu ilikuwa haimo duniani. Hakukupatikana mtu aliyekuwa mtakatifu duniani wa kwanza isipokuwa Yesu.
Ndio.
Na Yesu angekuja duniani aondoke bila kuacha uzao wa watakatifu.
Ndio.
Ndio maanake yeye anapokuja anakuja kama mbegu ya utakatifu. Unapoamini umezikwa pamoja naye, wewe nawe unazikwa pamoja na hiyo mbegu. Unapozikwa pamoja na hiyo mbegu, maandiko inasema ya kwamba umefanyika kwa ubatizo. Huo ubatizo ni kuvaa. For as many of you as baptized in Christ have put on Christ.
Ndio.
Have put on Christ. Now, listen to this. When you walk, who is walking?
Christ.
Unapotembea, nani anatembea?
Kristo.
Unajua shida kubwa inakufanya unaogopa wachawi, unaogopa kukufa, una hali nyingi ya kuogopa because haujajua kama ulimvaa Kristo.
Ndio.
Na si huyu Kristo ni yule alikuwa amekufa na akafufuka akiwa mbegu ile ile, lakini sasa hii mbegu haiwezi onja mauti tena.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Jamaa akaniuliza juzi, wewe wengine utakufa? Nikamwambia nani afe? Mimi sifi. Kila mtu kwa hoteli akaniangalia. Nikamwambia mimi si mbegu ya kufa. Wewe unaamini utakufa? Basi hiyo ni imani yako. Mimi naamini sifi. Nikamuuliza, kuna maiti ulishawahi kufa mara mbili? Mimi ni maiti, nilikufa na nikafufuka. Siwezi kufa mara mbili. Ushawahi ona mtu amekufa mara mbili? Mtu anakufa mara ngapi?
Moja.
Hawakunielewa. Wakaniangalia. Wewe ulikufa? Nikamwambia eh. Na ukafufuka, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because I was baptized with him in his Burial. I was baptized in him in his resurrection. I was baptized in him in his crucifixion.
Oh yes.
Hii ndio inamfanya Paulo anasema, I no longer live, but Christ is the one. The life that I live now, I live the life of Christ.
Amen.
Na kumbe wewe ni mnono hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utaona kama utanipa kabuti yangu ama utafanyaje nayo. Tumpigie makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Umeogopa, umeogopa.
Anavua Kristo.
Umeogopa Kristo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They have put on Christ. So what is the work of a believer? To put on.
Oh yes.
Kazi yako kubwa ni kufanya nini? Yaani wewe ulifanya kazi kubwa sana kuvaa asubuhi. Yeah? Kuna kazi kubwa ulifanya kuvaa? Unafanya nini? Unachukua. Unafanya nini? Unavaa. Sasa na unavaa kwa imani. Hii kama hii tunavaa kwa kutenda. Sasa kuna ya imani.
Ndio.
Kuvaa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. You have put on Christ.
Amen.
The reason why unashangaa ni vipi ni kwa sababu hujajua nguo yako ni gani. Nguo yako ni Kristo. Hallelujah.
Amen.
Listen to this. It's very important. Very important. After Jesus was buried, I told you, he went to preach. Alienda kuhubiri. Alipoenda kuhubiri, siku ya tatu alifufuka. Nao ile mbegu iliyokuwa imepandwa kwenye mchanga sasa imetoka. Hapo ndipo nataka nikufundishe leo the mystery of the resurrected seed, siri ya ufufuo wa ama kuchomoka kwa ile mbegu. Hebu nipatie kitabu cha 1 Corinthians 15 verses 12, alafu uruke uende 40, because 12 inasema ya kwamba kama Yesu hakufufuka basi kuhubiri kwetu ni bure. Kuhubiri kwetu ni bure kama Yesu hakufufuka. And that's why so many people today, they are fighting the resurrection of Christ because they know if kama Yesu hakufufuka basi mwanadamu hana matumaini.
Ndio.
Mwanadamu hana matumaini kama Yesu hakufufuka. Patie kwa haraka 12 inasemaje?
Inasema, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
Basi Ndio.
Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
Mstari wa 14.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure.
Oh my.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Kuwa mashahidi wa uongo. So the power of resurrection verify our message. Kuhubiri kufufuka kwa Yesu kunaipatia injili tunayohubiri nguvu.
Ndio.
So injili tunayohubiri haina nguvu bila ufufuo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko kwa hii maneno pamoja. Again, endelea msomaji.
Na kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua.
In another word, we are false witnesses.
Yes.
We are false martyrs. Because a witness must come to a level of a martyr. Lazima ukuje katika kiwango cha kujitoa nafsi yako mpaka kufa kwa ajili ya kudefend Injili.
So we are false witnesses of God because we have testified of God that he raised up Christ, whom he raised not up. If so be that the dead rise not. Yani kama Yesu hakufufuka basi hakuna kiama ya wafu. See how it is very important. And I said we will go to verses 16, then verses 39 or 38 there. The same chapter. Verses 16.
Inasema 16 inasema, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Ndio.
Verses 20.
Inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Lakini sasa, but now.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Patie jirani yako mwambie but now. That is introduction of good news. But now. Lakini sasa. Hallelujah.
Amen.
Lakini sasa.
Ndio.
But now. But now. Hallelujah.
Amen.
But now what?
Kristo amefufuka katika wafu.
But now is Christ risen from the dead? Amefufuka kutoka kwenye wafu. Tuendelee hapo mbele.
Limbuko lao waliolala.
Ni limbuko.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Jesus is the first fruit. First fruit is not your money. In the New Testament, first fruit is Jesus.
Ndio.
So in the Old Testament walikuwa wanaongea kuhusu first fruit za shamba, ile ya kwanza ya shamba, kwa sababu ilikuwa ni mfano wa Yesu atakayekuwa limbuko la kwanza. Ilikuwa ni lugha ya kivuli ikionyesha Yesu. Unasikia watu wanasema mumuletee mchungaji malimbuko yenu akule. Na kuna watu tukiwa conference mlilima, tafadhali mulete malimbuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This year ikianza, kuna mchungaji mmoja wa Nigeria anaitwa, nimesahau jina, alisema hivi, every member in the church lazima apeleke first salary ya mwaka yote as a sacrifice, as a first fruit. Na moja niletea hii maneno ya Januari yote.
Ya Januari.
Ya Januari, tena ni ya Januari. Tena yote. Kwa nini? Ndio first fruit ya mwaka mzima. Hallelujah.
Amen.
When we come into the gospel, who is our first fruit? Jesus is our first fruit.
Oh yes.
Yesu Kristo ndiye limbuko. The word first fruit is from the Greek word apache, apache, apache. Niliona kuna mahali kunaitwa Apache huko. Hallelujah.
Amen.
Apache, which means a first sacrifice. You sacrifice your first fruits, your first products. Yani zile umetengeneza za kwanza kabisa za Kiyahudi ndio ulikuwa unapeleka kama limbuko. Now, come to this understanding. When Jesus rose up from the dead, he was the first to rise. Alipofufuka kutoka kwenye wafu Yesu katika mwili, walipoenda pale wakaona kaburi halina mtu, ilikuwa ni matumaini ya wafu walalao ya kwamba wafu watafufuka katika mwili.
Amen.
Wachana na roho kwanza, in the body.
Ndio.
Wafu watafanya nini? Watafufuka.
Watafufuka.
Ukipatana na watu wakwambie Yesu alirudi na mumezika mtu na mkienda kufukua mnapata mifupa hapo, wewe jua ya kwamba Yesu hajarudi. The evidence that Jesus is coming back to take the church home in the body, in the flesh. Not talking of the spirit, okay? Hii miili.
Is because hiyo miili ikizikwa, hata ukifukua utapata mifupa. Hiyo ndio inakuonyesha Yesu hajarudi. Ingekuwa amerudi, ingekuwa tukizika, tukienda kufukua, imeenda. Umeelewa?
Ndio.
Because the resurrection of Christ from the dead katika mwili is a sign of giving hope to those who are living now.
Ndio.
Are you getting me? It's a sign of giving hope to those who are living now. Ya kwamba even if we are separated in the body, huu mwili pia kuna wakati wake utakaokuja, na ndio hii inaelezewa katika verses 30, 30, 38. Angalia 38. The same chapter verse 30, 38.
Inasema, lakini Mungu huipa mwili.
Anzia 35.
Inasema, lakini labda mtu atasema,
Lakini mtu labda atasema,
wafufuliwaje wafu?
wafufuliwaje wafu?
Nao huja kwa mwili gani?
Nao hao wafu wanakuja kwa mwili gani? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:35.
Ewe Ndiyo.
1 Corinthians 15:35. Soma tena.
Inasema, lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu?
Ndio.
Nao huja kwa mwili gani?
Ndio.
Ewe mpumbavu, uipandavyo
Ewe mpumbavu, uipandavyo
haihuwiki isipokufa.
haihuiki isipokufa.
Ndiyo.
Hiyo ni nani? Ni Yesu anazungumziwa. Songa mbele. Huyu ni Paulo sasa.
Nayo uipandayo
Nayo uipandayo
huupandi mwili ule utakaokuwa.
haupandi ule mwili utakaokuwa.
Ndiyo. Ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo.
Ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo.
Ndiyo. Lakini Mungu huipa miili apendavyo.
Lakini Mungu sasa anapokuja kwa mwanadamu katika miili hufanya vile vile kanuni ya uumbaji hufanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukipanda mbegu ile uliyoipanda sio ile utakaokwenda kuvuna.
Ndiyo.
Imebadilisha mwili.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama mbegu ina uwezo wa kubadilisha mwili, hivyo pia naye Mungu ana uwezo wa kubadilisha miili ya kuonekana.
Ndiyo.
We are now in the body, physical form hii ya kuonekana, sawa?
Yes. Ndiyo.
So the evidence that Christians or believers will resurrect kwa huu mwili wa kuonekana ni kwa sababu Yesu alifufuka katika mwili wa kuonekana. Kama hakufufuka kwa mwili wa kuonekana, ni rohoni, basi hata hii miili yetu ikiisha inakaa kama ya Yesu. So Jesus far being the first fruit from the dead, it is the evidence, it is our hope. Hapo ndipo tumaini letu liko. Hallelujah.
Amen.
Songa mbele.
Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake.
Ndio. Ndio.
Nyama yote si nyama moja,
Nyama yote si nyama moja.
ila nyingine ni ya wanadamu,
Ingine ni nyama ya wanadamu, ingine ni ya hayawani, na ingine ni ya ndege, ingine ni ya samaki pia.
nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Ndiyo. Tena kuna miili ya mbinguni.
Tunapokuja sasa hapa kwa wanadamu kuna tofauti.
Ndiyo.
Kuna miili ya wapi?
Ya mbinguni na miili ya duniani.
Ya mbinguni. Na kuna miili ya wapi?
Ya duniani. Ndiyo.
Ukitaka kwenda mbinguni kuna mwili wa mbinguni.
Ndiyo.
Ukitaka kuishi duniani kuna mwili wa dunia.
Kuna mwili wa duniani.
Saa hizi tuko duniani, tuna miili ya nini?
Duniani.
Lakini katika roho, naongea kuhusu mwili, physical location, okay?
Ndiyo. Yes.
So katika dunia hii hatuhitaji kuonekana kiroho, tunahitaji kuonekana kisura, kimwili.
Ndiyo.
Ndio manake ukienda kwa mtu usikie na kuambia kwamba you have a spiritual husband, mpige teke na ikiwezekana kofi. You cannot have a spiritual husband in spirit. Haiwezekani. Hata hapa duniani haiwezekani. Hiyo unasema ni spiritual husband ni imagination zako. Matthew 22 verses 20. Yesu anakutana na wazee waliokuwa na kesi kama hiyo ya spiritual husband. Wakamuuliza Yesu, Tuko na swali bwana. Hapa tumechanganyikiwa kidogo. Hapa kulikuwa na mama na mmewe. Haya, huyu mmewe alikuwa na madugu 7. Lakini huyu aliyemuoa akafa. Alafu badala ya kwenda kuolewa mbali, ile ile familia wale ndugu 7, mmoja akajitwalia. Walipokaa kaa huyu ndugu naye akafa. Haleluya.
Amen.
Umefika hapo? Unapaswa kuwa sharp sana ukiwa umefika hapo. Mtu aseme mimi nimeongeza chumvi. So watatu naye akamchukua, naye akafa. Wanne hivyo, watano hivyo, wasita hivyo. Recently tukunabutua hii mtaa kwa sababu sasa hata yule wa saba pia alipoolewa na huyu bwana, huyu madamu, huyu mwanamke pia amekufa. Sasa tunaulizana, mbinguni atakuwa wa nani? Halo.
Amen.
Tukifika mbinguni sasa huyu atakuwa mke wa nani?
Ndio.
Si wanauliza hivyo? Ni hapo?
Ndio.
Soma. Si unaona ni janga?
28.
Hii ni kitu ulihitaji wazee wazungumze.
Ndio.
Kwa sababu sasa hapa kuna shida.
Matthew 22:28 ndio wanauliza. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye.
Alafu atakuwa mke wa nani? Yesu akamjibu akawaambiaje?
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea.
Akawaambiaje? Nyinyi ni wapotevu.
Ndio.
Mmefanya nini? Mmepotea.
Potea.
Kwa nini mmepotea?
Kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Underline hiyo.
Ndio.
Kumbe unapaswa kujua maandiko, kwa maandiko inafunua uweza wa Mungu.
Oh yes.
Hauwezi kujua uweza wa Mungu nje wa maandiko.
Ndio.
Tunajua maandiko ndani, tunajua uwezo wa Mungu ndani ya nini?
Maandiko.
Nyinyi mnapotea.
Ndio.
Na hiyo ndio shida tulionayo leo. Watu wengi wamepotoshwa na kupotea. Wanaambiwa kuna spiritual husband kwa sababu hawajui maandiko.
Ndio.
Hawajui. Yesu akawaambiaje hasa jioni kwa darasa langu?
Anasema kwa maana katika kiama hawaowi wala hawaolewi.
Akawaambiaje? Katika kiama hawaoi wala hawaoi wala.
Hawaolewi.
Kwa nini?
Hawaolewi. Bali huwa kama malaika mbinguni.
Huwa kama nini? Malaika mbinguni.
Malaika mbinguni.
Ina maana ule utamu wa kuoa na kuolewa malaika hawajui.
Ndio.
Wewe umepewa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nazungumza na wale ambao wameoana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, marriage is a good thing bwana. Hata malaika huwa wanachungulia hivi. Wanasema, kwani wale wana kwani kunaendeleaje pale? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wanatamani kukuja wasikie vile unasikia. Na hiyo dunia hawaielewi. Kwa sababu wao ni malaika, hawana miili, hawana hisia. Wale ni wa mbinguni. Mbinguni rohoni hakuna mwili wa kufanya ngono, wapendwa. You need body to have sex, not spirit. Unahitaji mwili ili kufanya kitendo cha ngono, lakini sio roho. So mtu anakuambia you have a spiritual husband, anakusumbua, ni mtu wa kupiga kofi pia pia, na umwambie ondoa upuzi hapa. Maandiko inasema ya kwamba maandiko inasema, na umquotie Biblia, umwambie kwamba inasema mbinguni hakuna kuoa, hakuna kuolewa. Wao wanakaa kama malaika. Malaika hawaolewi na hawaoi.
Ndio.
Spiritual husband, njoo nikufanyie deliverance ya huyo husband wa rohoni. Unakimbia na 20,000. Alafu hiyo hiyo jioni anakungojea. Unajua, kwa sababu unajua siku si deliverance, ni akili. The greatest Deliverance you will encounter is the deliverance of your mind. Hapa nyuma Mungu aliumba watu wote, kila mtu ako na hapa nyuma na hawezi kuona. Hata ukikaa miaka mingapi hawezi ona hapa. Labda uone ya ndugu yako ama rafiki yako. Hawezi ona hapa. Siku gani ulijiona hapa? Ha? Mungu ni wa ajabu. Alijua hapa kuna siri, hapa hawezi ona. Hapa kuna mahali kunaitwa medulla oblongata hapa nyuma. Wale ambao wako shuleni si wanaenda huko? Inaitwa nini? Medulla oblongata. Si ndio? Hiyo medulla oblongata ni mahali pa kustore memory. We have a generation ambao wako na touch phones. Wewe kazi yako ni kuangalia pornographic. Haya. Una enjoy. Mwili inasisimuka. Sawa? Alafu baada utumie hiyo muda kuenrich mtu wa rohoni, una enrich mtu wa mwili. Sawa? Alafu medulla inachukua, inaweka hapa nyuma here. Wewe unafikiria umesahau, medulla hajasahau. Unapitia mahali pengine, unaangalia, unaona dada amekaa vibaya, unachukua. Haya, unaenda pengine, unaenda unapata mahali mlikuwa mnaongea lugha na vijana. Unajua, unapaswa kufanya hivyo, mambo hiyo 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 anga. Na unaelewa ile anga nazungumzia. Hiyo anga umekuwa mtaalamu mpaka unaongea sana. Inachukua medulla inaweka wapi? Sasa usiku wakati umekula sima kilo moja, wewe unafikiria medulla atafanyaje? Atatoa ile ya porno alete hapa kwa ndoto. Sasa ndio unaita spiritual husband. Are you here? Hiyo unaita spiritual husband is a memory ambayo ile kitu uliona ama uliona miaka mingi huwa inarudi wakati usiku unaona. That's why I told you there is two type of sanctification. Kuna njia mbili ya uoshaji. Kuna inside spirit sanctification na kuna soul sanctification. Kuna aina mbili ya utakaso. Kuna utakaso wa roho yako unapookoka unafanyika kiumbe kipya katika ufufuo, na kuna utakaso wa akili inaitwa utakaso wa akili ama wa mawazo, in the soul, soul, soul. Umeelewa? Soul ndio inabeba all those things mpaka akili nini. Umeelewa? There is this sanctification or regeneration, or we can call it a washing of the spirit man and the washing of the soulish man. Soulish man, ulipookoka katika ufufuo ukafanyika kiumbe kipya, haukuokoka mwili. Umeelewa? Haukuokoka nini? Mwili. Mwili ni ule ule. Kama ulienda na huko vile Bishop Jembe aliwaambia hapa, gamu ikatolewa inabaki hivyo hivyo. Sisi tulikuwa hapa kwa semina, wale ambao wako kwa semina hawezi kuelewa gamu ni nini. Sisi tunajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inabaki vile vile. Lakini sasa, that's why the Bible says Yesu akakuja na method, akawaambia watakase na ile kweli, neno lako ndio kweli. Umeelewa? Wanatakaswa na neno wapi? In the soulish sanctification. That is where you need teachings, ili utoe dhana potofu ulizowekwa ndani, uzioshe na mafundisho, ili uwekwe wakfu na mafundisho, ili uanze kuona vile Mungu anavyokuona, ili madoto uliyokuwa unaota ifukuzwe. Sina maombi, lakini katika kujua. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni John 17:17. Hiyo ni John 17, I think 30. Kuanzia 30 kuendelea. Sanctify them with your truth, and your word is the truth. Haleluya.
Amen.
Waoshe katika neno la kweli. Na hiyo hiyo ndio alitumia akasema ya kwamba Mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Sio mtaiomba kweli, mtaijua. How do you know? Through teachings. Do you want to liberate your spirit man? Believe the resurrection of Christ. Do you want to redeem your soulish man? Then have regeneration of washing through the word of God.
Amen.
Hapo ndipo au my husband. Haujawahi gundua ulipoanza kukuja hapa, kama ni mwanaume ulikuwa unaota na hizo vitu, siku hizi hauoti. Na sijawahi kuombea. Haujawahi gundua hivyo? Ulikuwa na hiyo shida, unaota na hao wadada usiku mpaka unaota kama ndio hii kabisa, lakini sasa saa zile neno lilikuja, neno likafagia nini? Na sikukuombea, because deliverance is knowing.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona mnacheka. That is how it is. Hiyo ndivyo ilivyo, si ndio? Verses 36. Nyinyi wajinga, hamjui kile kipandacho ndicho huwa kinakuja na mwili mwingine. So hebu soma mstari wa 38.
Inasema hii ndiyo amri iliyo kuu.
Wewe 15:38, we are in 1 Corinthians 15. Hizo wachana na references. But God giveth it a body as he hath pleased him, and to every seed his own body. Yani anapea kila mbegu mwili wake tofauti.
Ndio.
So any man will tell you that you have a spiritual husband, have spiritual women, spiritual wife. Those are heresies deposited in the mindset of man, and that is the greatest witchcraft that you will encounter in this life. Because unaambiwa ziko na unaamini na zinakufuata. Witchcraft. Mbinguni hawaoi wala kuolewa. Soma msomaji.
Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake.
Ndio.
Nyama yote si nyama moja.
Aha, tulikuwa tumefika 40.
Ndio.
Aha.
Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali.
Kuna miili ya mbinguni. Aha. Ndio. Aha. Ndio maanake kule hakuna hiyo maneno.
Ndio.
Ukitaka hiyo maneno, hiyo maneno, hiyo maneno. Najua wanadamu ni watu ambao wanajifanyanga ya kwamba hawaelewi. Unajifanya hapa hujui nasema maneno gani. Lakini nikianza kusema kuna vitu viwili ukisema watu wanaanza kurudi nyuma, pesa na ngono. Watu wanajifanya hawajui hizo vitu viwili. Ukiambia kanisa ni wakati wa kutoa, ukiwaambia ni kuhusu ngono, kila mtu anajifanya anasikia haya, na unajua vizuri, unajua. Hata wengine labda siende hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda umetoka hapo usiku, lakini Mungu akubariki sana. Haleluya.
Amen.
There is celestial body and terrestrial body.
Ndio.
What is celestial body? Light. Celestial body, celestial, is from the Greek word epomonia. Epouranios. Epouranios, which means the body of heaven, mwili wa mbinguni. Epouranios in E P O O R A N E E O S. Epouranios is the body of heaven. There is now the second category is the terrestrial body. The terrestrial body is physical or morality body, the body of earthly, mwili wa duniani.
But now, listen the good news. Good news. Verses 42. Aha.
Kadhalika na kiama ya watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutoharibika.
Kadhalika na kiama ya watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika, incorruption.
Ndio. Yes.
This is what Jesus did upon his resurrection.
Ndio.
When he resurrected in his body, he was planted to corruption, but he raised in incorruption.
Ndio. Oh yes.
This means Jesus cannot be corrupted today.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Verses 43.
Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari.
Upandwa katika aibu. Wakati Yesu alipokuwa anapandwa chini ya kaburi, alipandwa katika aibu ya msalaba.
Ndio.
Lakini unajua hata Yesu akiwa msalabani katika aibu ile akiwa uchi, maandiko inasemaje?
Ndio.
Aliambiwa ni mfalme. Kumbe hata ukiwa mfalme ni mfalme, hata kama ni kwa mauti ni mfalme.
Ndio.
Jina mfalme alikutoka, hata walikuja wakaongelea bao pale, huyu ni mfalme wa Wayahudi.
Ndio.
A king is a king. Hallelujah.
Amen.
So walimweka king katika dishonor. But guess what? When he resurrected, he resurrected in honor.
Ndio.
Oh my, katika fahari.
Ndio.
Songa mbele.
Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu.
Upandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Wakati Yesu alipokuwa anapandwa, alipandwa katika udhaifu.
Ndio.
Akafufuka katika nini?
Nguvu.
Now listen. Wakati Yesu alipokuwa anazikwa, alizikwa katika aibu.
Ndio.
Alipofufuka, alifufuka katika nini? Honor. Nataka uelewe hizo vitu. In another word, when Jesus was buried, at that time alizikwa katika kuaibishwa, lakini alipofufuka alifufuka katika fahari.
Ndio.
Ina maana God or Jesus shared your shame.
Oh yes.
He shared your hiyo power hapo, hiyo power wamehitaji. Alifuku katika udhaifu.
Udhaifu.
He shared your udhaifu. Hallelujah.
Amen.
Imagine Yesu alishiriki udhaifu wako. Yesu alishiriki kutokuheshimika kwako, aibu zako. Asante. Katika wakati huo, katika kupandwa kwake kama mbegu. Lakini alipochomoka kwenye kaburi, wewe sasa umepandwa katika heshima.
Ndio.
Wewe sasa umepandwa katika hona, ndio heshima. Umepandwa sasa katika nini? Kuheshimika. Jesus represented us under the earth so that we can represent him in the physical earth now with him. Now continue. Continue. Hapo mbele kuna kitu mzuri.
Hupandwa mwili wa asili.
Upandwa mwili wa asili.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu alipokuwa anazikwa hakuzikwa mwili wa roho, alizikwa mwili wa nini?
Ndio. Wa asili.
Wa asili. Kwa hivyo mtu asikwambie kwamba Yesu hakuwa amezikwa, alikuwa alipotea. Alizikwa mwili wa nini? Wa asili kama huu wetu. Songa mbele.
Hufufuliwa mwili wa roho.
Lakini alipofufuka, alifufuka mwili wa nini?
Wa roho.
Why? Because mwili wa asili ni wa physical world, mwili wa roho ni wa spiritual world.
Ndio.
Mko darasa kweli? Mko darasa kweli?
Ndio.
Alafu ndio hapa akaonyesha exactly ni physical. Akatuletea mfano wa fundisho. Mwandishi huyu ni mzuri. Haleluya.
Ndio.
Paulo ni mwalimu mzuri. Akatuletea kutufundisha sasa na mambo ya asili. Hebu tuone sasa. Aha. Ili tuelewe.
45.
Hiyo ndio mzuri zaidi.
Ndivyo ilivyoandikwa, andikwa,
Ndivyo ilivyofanyaje? Kwa hivyo Yesu alikuja kutimiza kilichofanyaje?
kilichoandikwa. Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai.
Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai ambayo imeitwa asili.
Ndio. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha.
Ndio.
Sasa roho haiwezi kufanya hiyo maneno unafikiria. Roho ni roho, haina mwili.
Ndio.
Sisi ni roho, tunaishi ndani ya mwili. Wewe ni roho, umerent kwa hii mwili, kwa sababu wewe unaishi kwa kiwango cha yule aliyefufuka, sio yule wa kwanza Adamu wa kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Songa kidogo. Umefika ngapi?
46.
Songa mbele.
Lakini hautangulii ule wa roho,
Hapana, sio ule wa roho unatangulia.
bali ule wa asili, wa asili, baadaye huja ule wa roho.
Unatangulia ule wa nini? Asili. Kwa hivyo ule wanatangulia ni wa asili, Adamu wa kwanza, alafu narudi ule wa roho, Adamu wa pili.
Pili.
Sisi tunaitanishwa na Adamu wa pili.
Ndio.
Si kwa sababu tulizikwa na yeye kama mbegu yetu.
Ndio.
Na alipofufuka kama first fruit, na sisi tukafufuka.
Ndio.
Now we have hope in our bodies also.
Ndio.
Kama alifufuka mwili, pia miili yetu pia itafufuka.
Amen.
Continue.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi
Mtu wa kwanza atoka katika nchi
na ni wa udongo.
na ni wa udongo.
Mtu wa pili atoka mbinguni.
Na mtu wa pili atoka wapi?
Mbinguni,
Kwa hivyo hii nyama hii inaitanishwa na mtu wa kwanza ambaye alitoka kwa udongo.
wa udongo.
Lakini kuna wa pili anayetoka wapi? Anayeshuka.
Ndio.
Napenda hiyo. Hakuzaliwa, alifanyaje? Aliyeshuka kutoka mbinguni.
Ndio. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo.
Kama vile wa udongo alivyo, watu wa udongo wanakaa kama yeye.
Ndio.
Kama wana dhambi, watu wa udongo ni wa udongoni.
Ndio.
Wao ni wa udongo modhi, ni wa udongo dongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua kuongelesha udongo ni kazi kubwa, ndio uipe uhai. Sasa nataka uone ufunuo hapo. Wakati Adamu aliumbwa akawekwa udongoni, Mungu akampulizia uhai. Amka, amka. Amka ulalaye. Kuna kitu nataka, kuna bomu inakuja hapa. Sikiza. Wakati Adam alilazwa chini, kumbe Genesis 1:2 haikuwa ni Adam. Sababu nasema wa kwanza alikuwa udongo. Sawa? Kwa hivyo usichanganye ukasema ni ile ya Adam 1, ni Genesis 1. So anaanza Genesis 2, yule wa udongo. Wa kwanza alikuwa ni wa nini? Ni wa udongo. Alafu Mungu akakuja akampulizia nini?
Uhai.
Akampulizia nini?
Uhai.
Kumbe ilikuwa mfano wa sisi tulio wa rohoni sasa tutawahubiria injili wale wa udongo, tuwapulizie uhai wa injili. Sijui kama unanielewa. Tuwapulizie uhai wa nini? Wa injili, ili watoke udongo modhini waingie katika uhai, wafanane na nani? Na Mungu. Umenipata? Hiyo bomu umeielewa? Wewe uliyepandwa katika huu wa pili, wa damu ya pili, uko na advantage kubwa sana, kwa sababu wewe katika huu mwili umerent. Wewe sio huo udongo, wewe ni mpangaji. Songa mbele.
Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
So umesikia? Kama vile huyu wa mbinguni alivyo, sisi wa mbinguni hivyo ndivyo tulivyo. Songa mbele.
Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo,
Na kama vile sisi tulivyochukua sura ya yule wa udongo. Sura hapo si kuonekana, sura ni ya ile ya hali ya kufa katika dhambi.
Umeelewa? Kama vile tulichukua hiyo sura yake,
Ndio. Kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
kadhalika tutaichukua yeye walio wa mbinguni. Now listen to this.
Ndio. Ndio.
Kama Adamu wa kwanza alichukua sura ya kibinadamu ya kuonekana, na hiyo ya kuonekana ikachukua sura ingine ya mauti, sisi nasi wa mbinguni tutachukua sura ya rohoni ya Mungu na tuchukue sura ya rohoni ya mwili.
Ndio.
Sio moja itaachwa nyuma. Umeelewa?
Ndio.
Songa mbele. Nakata maneno kwa sababu kuna mahali kuna kitu nataka nitaje. Praise and worship nataka kuja hapa.
Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu.
Ndugu zangu, nisemayo ni haya. Final. Final.
Ndio.
Final.
Yes.
Final. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasemayo ni gani? Ni haya.
Ndio.
Ya kuwa nyama na mwili haziwezi kufanya nini?
Kurithi ufalme wa Mungu.
Pea jirani yako haifai, mwambie final.
Final.
For you to be able to inherit things of God in the kingdom of God, you must be a spirit man, born of the Spirit.
Ndio.
And we are born upon the resurrection. Tuwekee sifa. Leo ibada ni leo ni special, leo ni special ibada. Leo ibada ni special. Tuwekee sifa. Hallelujah. Tunaimba dakika 2, tuketi chini tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Bado time yetu ya kutoka haijafika. Ha? Bwana Yesu asifiwe. We, Bwana Kinanda, uko wapi? Si upige hiyo kinanda haraka, piga hiyo keyboard haraka. Na watu wa drum set wajiandae hapo na watu wa nini? Wa guitars hapo. Mjiandae hapo tuingie. Simameni kwa miguu yenu. Imba kama mtu wa rohoni sasa. Piga makofi. Piga makofi. Kila mtu piga makofi. Na uinuke kwa miguu yako kama unaweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza, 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 unaweza Bwana.
Unaweza, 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 unaweza Bwana.
Piga makofi, piga. Kila mtu piga makofi. Piga, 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 piga. Cheza kama mtu wa rohoni. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Cheza, cheza, cheza. Cheza Yesu. Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Cheza. Kila mtu cheza.
Hallelujah. Sikiza. The resurrection of Christ cannot affect any man who doesn't believe. Ufufuo wa Yesu hauwezi kuaffect mtu ambaye hauamini. That's why to invoke ama kuintroduce kwa maisha yako, you have to have faith in God. Hallelujah. Now, because of time imeisha na I remain with only 20 or 15 minutes. Nataka nikupatie kitu kinachoitwa, hapa ndipo nakuja kuendelea from Sunday ijayo with a topic that is called the doctrine of resurrection. Hiyo yote nilikuwa ninafanya, it was just a highlight of what we'll be learning from Sunday inayokuja. The doctrine of the resurrection of Christ. Na hapo ndipo tutaanza kuelewa mambo mengi sana katika reality ya kile kilifanyika wakati ulipookoka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Swali, Yesu alifufuka kwa nini? Swali la kwanza tutakuwa tunajibu ni hilo. Swali la pili, alifufuka lini? Na swali la pili ni je, huyu Yesu alifufuka kwa nini? Lini na kwa nini? Hallelujah. Now, before Jesus died, he was prophesied in between 1,000 years before he came, before Christ, 1,000 years, from the book of Psalms, Isaiah. Wote wanatangaza kuhusu ujio wa Yesu. Let us have the taste of the two verses in the Old Testament, then we are good to go. The book of Psalm 16 verses 10. The Bible says this, Psalm 16 verses 10, 16, 10, 16. Na uharakishe vidole kwa sababu muda umenipa kisogo leo. 16:10, Psalm 16:10. Yeah, Psalm 16:10.
Inasema, maana hata kuachia kuzimu nafsi yangu, na maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Ndio. So before Jesus died and resurrected, David in the book of Psalms, he saw it and wrote in the book of Psalms. Akasema hata muacha mtakatifu wangu aone nini?
Uharibifu.
So kabla Yesu hajakuja afe na afufuke, ilikuwa ni 1000 years kutoka kitabu cha Psalms. 1000 years before. Okay? Before Christ came. Okay? 1000?
Years.
Andika hizo vitu ni muhimu. Haya. Utakutana na wasomi huku mbele, utaelewa huelewi. Ambia jirani yako utaelewa huelewi. Hiyo siku ndio utaelewa kwamba wewe Pasaka unasema unaelewa, utaelewa huelewi. Bwana Yesu asifiwe. Again, let us have another book in the book of Isaiah 53:10 that we have just read in the last few months ago. Isaiah 53:10.
Isaya 53:10 inasema, lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha, atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake,
Mchibua, Ataona, so that is resurrection. Ataona uzao wake upon the resurrection.
Ndio, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Ataishi siku nyingi. Oh, mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Natangaza ya kwamba hakuna kitu utashika kwa maisha yako kikose mafanikio. Kama Bwana alisema chochote uzao utashika itafanikiwa, hata wewe nakuombea ifanikiwe.
Kama unaamini sema amina, iko na nguvu. There is nothing utashika pia kwa mikono yako ikose kufanikiwa. Kwa sababu ile ya Bwana naye alishika kwa mikono yake, maandiko inasema ya kwamba lazima itafanikiwa. Na uzao wa kufanikiwa kama ni wa Yesu aliyefufuka, hata sisi uzao wetu ni wa kufanikiwa.
Amen.
That is the truth. Oh, unajua mimi sitaki gari ya huku nyumbani huku. Sisi ni wapitaji, tunaenda mbinguni. Unapita unaenda wapi? Nani alikwambia kuna mahali unapita ukienda? Kabla hujafika huku, fanikiwa huku kwanza pia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ninazungumzia kuhusu physical, spiritual realm zote uwe umefanikiwa. Sio umefanikiwa upande mmoja mwingine hujafanikiwa. Haleluya.
Amen.
Matthew 16:21. Approximately before the crucifixion of Jesus in 1 year time, the book of Matthew recorded this. Kitabu cha Mathayo 16:21, kabla ya mwaka mmoja Yesu kusulubishwa, Mathayo anaandika anasemaje?
Inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Hiyo ilikuwa ni kabla, hiyo wanasema ni kama mwaka mmoja kabla hajaenda kusulubishwa. Aliwaelezea kuhusu kusulubishwa kwake. Hallelujah.
Amen.
No. The resurrection of Christ, it was not an accident. Kusulubishwa kwa Yesu haikuwa ni mkasa. Kufufuka kwa Yesu haikuwa ni bahati. Bali mambo haya yote yalifanyika kama manabii walivyotabiri. It is a prophetic fulfillment. Ilikuwa ni kutimiliza unabii uliotabiriwa katika Agano la Kale. Sawa sawa? Namba 2, kufufuka kwa Yesu ni kunadhihirisha kumaliza kazi ya wokovu. Upon the resurrection of Christ inaonyesha kazi ya kumkomboa mwanadamu kazi ya kumuokoa mwanadamu ifanya nini? So resurrection is a mark that Jesus will not die again for sin. Kule kufufuka, yani ule mwanadamu Yesu Kristo aliyefufuka, this man Jesus Christ in the spirit man, in the celestial body, it was an evidence that Jesus or God cannot punish sin twice. He punished sin once. Hallelujah.
Amen.
The resurrection of Christ is the compression of his redemption work or redemptive work. Yaani inaonyesha ya kwamba amemaliza kazi ya kumkomboa mwanadamu upon the resurrection. Nimemaliza kazi.
Yo.
Hakuna kuja kumkomboa mwanadamu tena, nishamaliza kazi. Which verse can you angalia? Acts 2:23. Matendo ya Mitume 2:23. Nimekupangia hapa na hii document nikimaliza nitakuwekea kwa nini, at least you can teach it with it, okay? The resurrection of Christ is the compression of his redemptive work. Let us have reference verse Acts 2:23
Inasema,
and 24.
mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu
Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la nani?
lililokusudiwa,
So ilikuwa na makusudi yake.
ndio, na kwa kuja kwake tangu zamani,
Kumbe alikuja zamani. Kwa kuja kwake tangu
ninyi mkasulubishwa kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua,
ndio mkamuua, ambaye huyu
ndio,
Mungu sio malaika, alimfufua.
ndio, ndio, alimfufua.
Alifanyaje?
Kumbe Mungu mwenye kumtoa ndio Mungu mwenye kumfufua. Songa mbele.
Akiufungua uchungu wa mauti,
Akiufungua uchungu wa mauti,
kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao.
So God resurrected Christ from the dead to show the world, nimemaliza kazi ya kumkomboa mwanadamu. Hauhitaji kujikomboa kwa njia ya sadaka ya madhabahu, sadaka ya 2000, sijui sadaka ya sijui ya mfalme, sijui sadaka ya nani, sijui sadaka. Money cannot do this work. Iligharimu kufa kwa mtu. Maandiko inasema mtu huyu, sio pesa hizi. Hebu soma tena.
Inasema,
Nani hamuelewi? Nikuje na kiboko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Inasema mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu,
Ni mtu huyu, sio pesa hizi, sio nyoka hii, sio kuku hii, sio ng'ombe hii, sio mbuzi hii, sio elfu hii, mtu huyu.
ndio, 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 oh yes, ndio.
Haleluya.
Amen.
Alipotolewa na Mungu.
Kwa shauri la Mungu lililokusudiwa,
Ni ushauri uliokuwa huo. Ushauri unajua ni gani? Psalms 110 verse 1. And God told my, na Baba akaongea na Bwana wangu. Bwana akaongea na Bwana wangu. Psalms 110 verse 1 ilikuwa ni ushauri huo. Ushauri wa Mungu ukatimilika.
na kwa kuja kwake tangu zamani, nanyi mkasulubisha kwa mikono ya watu wabaya,
Nanyi mkamsulubisha.
mkamsulubisha kwa mkono, ndiyo, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao.
Ya watenda wabaya. Mkamuua. Oh my. Mungu akamfufua. Uchungu wa mauti. Alisikia uchungu ili wewe uache kusikia uchungu.
Amen.
Yesu alibeba uchungu wako. Isaya 53 tuliodeal naye hapa siku fulani inasema Mungu alimwadhibu. Umeelewa?
Ndio.
Yaani alibeba pain so that you can rest. Imagine.
Oh yes.
What a love. I told you in the morning the message of God through the cross is love.
Ndio.
Ujumbe wa Mungu anataka kuonyesha ni kuhusu pendo lake.
Ndio.
Na wapenda.
Ndio.
Hata kama nyinyi mlitaka kuwa maadui zangu, na wapenda hivyo hivyo.
Ndio.
Hata nitaenda zaidi, nitoe mwanangu kwa maadui zangu, niwakomboe hao maadui zangu.
Ndio. Oh yes.
Injili potofu inakwambia uwa adui yako kwa maombi ya fire. Fire, fire. Hiyo si upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni dhihirisha unapenda adui zako na unawaombea na unawatenda mema. Najua si rahisi, lakini itabidi umekaa kama mwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Last trade for now. Tutakuja Jumapili. Katika compression of redemptive work, the verse inatuonyesha Jesus could not remain in the dead. Number 2, lazima Yesu angetoka kwenye kaburi. Angekaa kwenye kaburi mpaka miaka yote. It was prophesied he will resurrect again. The last point for now, we'll continue next Sunday, is the resurrection of Christ is the central theme of Christianity. Central theme of Christianity. It is a Christ-centered message. The resurrection of Christ is the central theme. Yani ndio pia, ndio uti wa mgongo wa Ukristo. Ufufuo wa Yesu ndio uti wa mgongo wa nini? Wa Kristo. Romans 1, Acts 4:32. Acts 4:32. Hiyo Romans 1 tutakuja naye, nitaelezea zaidi Jumapili ijayo. Wacha tusome 4:33. 32 and 33, huh?
Inasema Romans 4:32 inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja.
32 and 33. Kama tunaweza fika hapa hivi. Jamii ya wale waliomwamini wakawa na nini? Moyo mmoja Na wewe msomi,
Walikuwa na moyo mmoja na roho moja.
Hizo ni vitu viwili tofauti, moyo na roho, lakini moja.
Ndio.
Aha.
Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe.
Tukifika hapa ujue tuko karibu kufanya kazi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Yaani hausemi hii ni yangu, unasema hii ni yetu. Haleluya.
Amen.
Ukipika viambati tunakula wote. Haleluya.
Amen.
Songa mbele.
Bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Hii church ilikuwa inadhihirisha ile pendo. Walikuwa na vitu vyote nini? Shirika. Tutakuja kuzungumzia kuhusu Kiingereza inasema one accord. Wacha nikuangalie Kiingereza. One spirit or one accord. Si ndio?
Ndio.
Inazungumzia kuhusu kuna vitu vitatu hapo tunapaswa kujifundisha, lakini not now but later. What you have believed were in of one heart and of one soul. One heart, one soul, and one, and the Acts 1:40 inasema one accord. One heart, one soul, one accord. Songa mbele.
Na mitume wakatoa ushuhuda.
Na kwa ajili ya hii umoja mitume walikuwa wanashuhudia, wanasemaje?
Wa kufufuka kwake Yesu.
Hey! Kumbe kukiwa na umoja wa roho, umoja wa mioyo, ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu unadhihirika kwa watu.
Ndio. Kwa nguvu nyingi.
Oh, the message of the church today, it is not how many evil spirit you carry.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The message of the church, it is not who reached you. It is not to know demonology. It is to know the resurrection of Christ.
Ndio. Oh yes.
Hiyo ndio walifundisha. Ujumbe wa kanisa leo sio wewe una pepo ngapi, una laana ngapi uliyobeba, unahitaji madhabahu gani. Injili ya kanisa leo inapaswa kuwa kufufuka kwa Yesu.
Amen.
Hey! Inuka kwa miguu yako. Ambia Mungu nisaidie. Haleluya.
Amen.
Ambia Mungu nisaidie. Hey! Si ndio? Umesikia siku nyingi false gospel, nimeonyeshwa kwenu kuna laana, nimeonyeshwa hauwezi kuendelea, hauwezi kuoa, uko na roho ya jini Maimuna, uko na roho sijui ya cockroach, sijui uko na roho ya kusinzia, sijui roho inakutambaa kwenu ni roho ya umaskini. Hizo sio ujumbe wa kanisa. Hata msiposema amen, mbingu inasema. Bwana Yesu asifiwe. The central message of the church is Jesus is alive. Hallelujah. Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Hallelujah. He is alive. That is the message. Walihubiri, I hope hujafunga, kwa sababu ukifunga kabla hao ni wasimame tu tufunge, tunafunga na hiyo haya.
Na mitume wakatoa ushuhuda
Na mitume wakatoa ushuhuda
wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi.
wa kufufuka kwake Yesu, si wakiwa wanasema Yesu amefufuka, Yesu amefufuka kwa nguvu nyingi.
Ndio.
In another word, they were empowered with an extra power ya kuambia watu Yesu amefufuka.
Oh, yes. Ndio.
Wacha kuambia watu ya kwamba vitu vingine, waambie Yesu amefufuka.
Ndio. Na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Oh, wakati walipohubiri injili hii ya Yesu Kristo na ufufuo wake, nayo neema nyingi ikawashukia.
Ndio. Amen.
This is the cure of the church today.
Oh yes.
The cure of the church, it is not 40 days of prayer.
Ndio.
The cure of the church is not to go to the mountain.
Ndio.
The cure of the church is to preach Jesus who is alive, the resurrection of Jesus.
Amen.
That is the central message of the church.
Amen.
Upende usipende, ndio hiyo. Ukienda mahali usikie umeambiwa injili ambayo sio Yesu, sio kufufuka kwa Yesu, kunja dayari yako na waambie tuliambiwa hata salamu tusipewe. Yohana wa pili 1:9 nasema hata salamu tusifanye nini? Ongeza hiyo volume. Hallelujah.
Amen.
Father, I thank you. Anza kujiombea. May the Lord impact you with the understanding of the word. The Bible have already declared, maandiko imetuambia ya kwamba wakati Yesu alipofufuka hata kunawili kulipatikana. Ninakutangazia unapoenda nyumbani na wewe ukanawili. Nguvu iliyokuwa inatembea na mitume ikatembea na sisi katika jina la Yesu. Upendo wa pamoja ukawa uvuvio wetu, na ndipo injili hii ikahubiriwe, ndio neema ikazidi kuwa nyingi. Asante Yesu kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya kutupatia nafasi nyingine tukaitanishwe kwa jina lako. Asante Bwana kwa sababu ya kutupenda bure. Umetuita jina mpya, umetuita wazao wako waliozaliwa na mbegu yako isiyo ya kuharibika. Asante Bwana kwa sababu ya nguvu hii na mbegu hii ambayo imekaa ndani yetu mpaka leo, ni mbegu ya ufufuo wako. Asante Bwana kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa ushirika wako mwenyewe kutupatia nafasi nyingine. Jioni na asubuhi ya leo natangaza watoto wako hawa wanapoenda katika Judea, wanapoingia Yerusalemu, wanapoingia katika vijiji, wanapohubiria hata wale walio nyumbani, Yesu natangaza habari hii ya ufufuo ikaandamana na miujiza, signs and wonders in the name of Jesus Christ. Piga Yesu makofi mazuri. Naweza kuwa umekaa hapa na hakuna kitu umepata. Mungu akusaidie Jumapili upate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano umejaribu kuelewa tunasema nini, lakini haukuelewa, na kufungua anga yako ya rohoni ukaweze kuwa eyes of understanding ifunguliwe. Mungu awabariki sana. I love you with the love of the mighty Father. He is the love in us. Mwambie jirani yako hapo, pastor anakupenda. Mwambie pastor anakupenda. Patie roho, mwambie pastor anakupenda upeo. Yeah.